Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Tauhid, na leo insha Allah taala tunaangalia masail ambayo ya darsa tulisoma jana katika kauli yake Allah taala aliposema innama dhalikum shaitanu yukhawifu awliyaahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Darsa hiyo tulisoma jana na leo tunaangalia masail yake. Tumestafii masail ndani yake kuna masala mengi. Alula, la mwanzo, tafsiru ayatu Ali Imrani, tafsiri ya aya Ali Imran, na hiyo innama dhalikum shaitanu yukhawifu awliyaahu, tumepata tafsiri yake hapo kwamba huyo ni shetani na anahofisha marafiki zake. Walikuwa wanawaambia hivyo waumini kwamba msende katika vita, tumejikusanyeni kwa sababu yenu nyinyi huko. Kwa hiyo Allah akawaambia huyu ni shetani tu anahofisha marafiki zake, vipenzi vyake, maana yake vimo humo katika wanafiki hao watarudi nyuma tu. Kwa hiyo tumepata tafsiri ya aya hiyo. Athani ya pili, tafsiru ayati bara'atun, tafsiri ya aya katika tu bara'atu. Nayo wa minan nasi sio hiyo. Na hiyo innama ya'muru masajid Allah, hiyo ndo sura katika suratul Baraa. Tafsiri katika suratul Baraa tu ni hiyo hapo. Innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin, kama tulivyosoma jana na maana yake tumeisoma. Pia anasema arabia, jambo la tatu, thalitha la tatu, tafsiru ayatil ankabut, tafsiri katika suratul Ankabut, nayo minan nasi man yaqulu amanna billahi fa idha udhiya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka'adhabillah. Yani wapo miongoni mwa watu wanasema sisi tumemwamini Allah, lakini wakifanyiwa maudhi katika ile dini ya Allah basi wanajalia wanafanya vile ile fitna inayofanywa na watu, yani kufanywa kusema vibaya, kuchekwa, kama adhabu ya Allah wanajalia hivyo, na wanarudi nyuma wakaacha yale. Arabia, jambo la tano tulijifunza anna al-yaqin, kwamba yaqini yani imani yadhafufu wa yaqwa, inadhoofika na inapata nguvu. Alkhamisa, jambo la tano tulijifunza alamatu dhaafihi, alama za udhaifu wa hiyo imani na yaqini. Wa min dhalika hadhihi thalatha, na miongoni mwa hayo ni haya mambo matatu yaliyotajwa hapa. Na ipi hiyo ambayo mtu katika udhaifu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba nantardhiya nasa bisakhatillahi, kuwaridhisha watu katika jambo ambalo unamghadhibisha Allah, au kuwasifu wao katika riziki ya Allah, kuwasifu watu kama ndio waliokupa, au kuwasema vibaya wao katika riziki ambayo Allah hakukupa. Hayo ni katika mambo ya udhaifu wa yaqini na imani ukiwa nayo, na hayo yapo kwa wengi sasa hivi, ndio yapo hayo. Asadisa, jambo la sita tulilojifunza, anna ikhlasa alkhawfi lillahi min faraidh, yani ikhlas, kuna ikhlas na kumwogopa Allah ni katika mambo ya faridha, mambo ya lazima, maana yake atakuwa mtu mja awe nayo, kama yeye ni muumini lazima atakuwa hivyo. Wasabia, jambo la saba tulilojifunza, dhikru thawabi man fa'alahu, yani tumepata kuona thawabu za yule ambaye atakayefanya hivyo, atakayemwogopa Allah maana yake, na akawa na ikhlas na kumwogopa Allah. Imetaja thawabu zake, thawabu atazopata. Ya thamina, la mwisho la nane hili anasema dhikru iqabi man tarakahu. Tumeona kutajwa kwa adhabu ya yule ambaye atayeacha hayo, na hapo hapo aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani adhabu kwa yule ambaye atakayeacha, maana ataacha kufanya mambo ya kumridhisha Allah, atawaridhisha watu mambo ambayo yanamghadhibisha Allah. Basi imetaja adhabu yake hapo. Kaacha yeye kufanya kumridhisha Allah, akaamua kuwaridhisha watu. Lakini ni bora umridhishe Allah hata kama watu watakasirika wote, ni bora. Ni jambo ambalo Allah naye atakuridhia na atawafanya watu wakuridhie vile vile. Kwa hiyo imetaja adhabu yule ambaye atakayeacha kumwogopa Allah, yani kutafuta radhi za Allah, akatafuta radhi za watu katika mambo ya kumghadhibisha Allah tabaraka taala.
Haya ni mambo ambayo katika darsa tulijifunza jana ni haya. Insha Allah taala tutamalizia darsa yetu hapa, kesho tutaja kusoma katika kauli yake Allah aliposema ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Insha Allah tutaja kusoma hiyo. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.